Naipa nafasi kubwa sana kuqualify katika group lao kutokana na timu ambazo zilikuwepo. Ukiangalia Djibouti, ukiangalia wa Kenya, ukiangalia Tanzania bara, napa nafasi kubwa sana Zanzibar kusonga mbele.
Timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, leo imecheza katika mchezo wake wa kujipima nguvu na ndugu zao wa Kombaini ya wilaya ya Mjini majira ya saa 10 alasiri katika kiwanja cha Amani. Timu hizo zilimaliza mchezo wao huo kwa kuenda sare ya mabao 2-2. Zanzibar Heroes kwa sasa bado haijatangaza kikosi chake cha mwisho kitakachosafiri kuelekea Kampala nchini Uganda katika mashindano ya CECAFA Senior Challenge Cup 2019 yanayotarajiwa kuanza Disemba mwaka huu. Licha ya kutowasili kwa baadhi ya wachezaji wanaotumikia timu zao kwa upande wa Tanzania Bara, kocha msaidizi wa Zanzibar Heroes Ali Suleiman Mtuli ameeleza kuwa kutowasili kwa wachezaji hao ni majonzi kwa timu yao, lakini wapo tayari kupambana kwa kuperform timu haraka kwa ajili ya mpambano wa mashindano hayo.
Ni majonzi kwa sababu bado hatujaunganisha timu. Kwa hiyo bado tuko katika kuchoice, tuna choice wachezaji 10 ambao wapo Zanzibar na kule watu 13, lakini ni masikitiko kwa sababu kipindi hichi tunatakiwa tayari wachezaji wote wawe washawasili, lakini mpaka sasa mchezaji alowasili kutoka Tanzania bara ni mmoja tu ambaye ni Abdalla Sebo peke yake. Kwa hivyo ni masikitiko, lakini tupo tayari kupambana kuperform timu haraka haraka tuweze kushindana.
Timu hiyo imepangwa na kundi C na timu ya Kenya, Tanzania Bara pamoja na Dijon. Lakini kocha huyo amesema hana wasiwasi na kundi hilo na kuwataka Wazanzibari kutulia kwa ajili ya kupata mazuri na kusonga mbele katika hatua ya mbele ya mashindano hayo.
Sina mashaka kwa hilo, narudia swali hilo, sina mashaka na Kenya na Tanzania bara kwa sababu tunajuana, wanatujua, tunawajua, na sisi tulikosa padogo tu kwa Wakenya. Nafikiri nyote mmeona tumejipanga vizuri, wasio na wasiwasi wa Zanzibari, tutapambana na tutasonga mbele katika hatua ya kwanza.
Pia kocha wa Kombaini ya wilaya ya Mjini Ramadhan Abrahman ametoa wazo kwa mwalimu wa timu ya taifa ya Zanzibar kuwa makini na kutulia katika kufanya uchaguzi wa wachezaji wa mwisho, na anaamini kuwa watakapowasili wachezaji wanaotumikia timu zao kwa Tanzania Bara wanaweza kuungana na wachezaji wengine kwa muda mdogo na kufanya mazuri katika mashindano hayo.
Jambo la kwanza nataka niseme namwamini mwalimu wa timu ya taifa Zanzibar. Anaweza kuwa na wachezaji muda mdogo na akafanya vizuri. Kwa hivyo sifa tuliokuwa nayo Zanzibar, mwalimu wetu tuna mwalimu ambaye ana mbinu za hali ya juu na ni mzoefu katika mashindano yale. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ambayo itaibeba Zanzibar Heroes. Ingawa wachezaji wetu wa Tanzania bara hawajawasili, lakini bado naamini mbinu za mwalimu zitatusaidia. Unajua timu imechaguliwa na wachezaji wengi na karibu asilimia 99 wachezaji wote wazuri. Kwa hivyo pana kazi kubwa sana inatakikana ufundi wa hali ya juu, mwalimu ajitahidi atulie kweli kweli kufanya selection yake ya mwisho, kwa sababu karibu wachezaji wote waliochaguliwa ni wazuri na wana vipaji vizuri.